Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Haleluya. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu ametupa. Mungu ametujalia uzima, Mungu ametujalia amani, ametujalia baraka nyingi katika mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa una uzima piga makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kupokea neno la Mungu? Uko tayari? Haleluya. Mwambie jirani yako karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie katika nyumba ya Bwana hakuna mgeni, eh? Ukishaingia katika nyumba ya Bwana wewe ni mwenyeji. Pamoja na watakatifu watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo jisikie nyumbani. Piga makofi na vigelegele. Tusimame tupate kusoma maneno ya Mungu. Haleluya. Tunayo kawaida ya kusimama wakati tunasoma maneno ya Mungu hapa. Maneno ya Mungu tutapata katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 tuna maneno machache pale kuanzia mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 16. Alafu tutasoma tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 18. Hapo ndipo tutakapopata somo letu la siku ya leo. Haleluya. Tusome kwa pamoja. Naomba tusome kwa pamoja. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tusome kwa pamoja. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yatakayoonekana yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke katika aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akitazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijezipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama haya waonyesha wazi ya kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mwanzo Kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13, naamini umefika. Tasoma kuanzia mstari wa 24, na kuanzia mstari wa 14 hadi wa 18. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Kuanzia mstari wa 14, naamini umefika, naomba tusome kwa pamoja. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na kusini, upande wa mashariki na magharibi, maana nchi hii yote unayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako utaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya. Tuko pamoja. Huo ndio ujumbe wangu, imani ya uvuvio na miujiza. Neno gumu kidogo, lakini ukilisikiliza utajua tu. Haleluya. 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 Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo nini? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na mtu yoyote amwendeaye Mungu sharti aamini ya kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Tuko pamoja. Mtu yoyote ambaye ameyatoa maisha yake akamjua Bwana Yesu katika maisha yake, kitu anachotakiwa kuwa nacho lazima kuamini ya kwamba Mungu yupo, na tena huwapa thawabu wote wamtafutao. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mwambie jirani yako, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Pasipo imani. Haleluya. Tuko pamoja. Imani itakusaidia kutembea katika haya maisha, katika mambo magumu kama mambo rahisi. Haleluya. Haleluya. Wote walioamini wamealikwa katika imani. Haleluya. Wote walioamini wamealikwa katika imani, na maisha yao kwa imani watapita katika kila pito na watashinda kwa habari ya mambo yao. Tuko pamoja. Kila ambaye yuko hapa ameamini. Tuko pamoja. Nikisema umeamini, maana yake umetubu dhambi na kuziacha. Haleluya. Mtu anayetubu dhambi na kuiacha, haijalishi kama kutoka kanisa gani. Haleluya. Hata kama uko kanisa gani, lakini umetubu dhambi na kuziacha. Haleluya. Tuko pamoja. Hawa ndio wanaoamini, kwa sababu imani, kama hujaacha dhambi, hiyo sio imani. Tuko pamoja. Kama hujaacha dhambi, hiyo sio imani. Imani ninayosema habari zake ni wale watu waliotubu dhambi na kuziacha. Haleluya. Hawa waliotubu dhambi na kuziacha, kaa mkao wa mafanikio, kaa mkao wa kubarikiwa, kaa mkao wa kupokea miujiza, kaa mkao wa kushangaa kila siku, kwa sababu kila siku yatakayotokea maishani mwako utashangaa. Tuko pamoja. Kila siku kuna mambo yatatokea maishani mwako. Haleluya. Tuko pamoja. Kama ulikuwa huna kitu, Mungu atakujaza vitu kwa sababu ya imani. Haleluya. Tuko pamoja. Ndio maana usikitika wanaomjua Mungu alafu wakarudi nyuma. Unaporudi nyuma umesitasita. Haleluya. Lakini wale walioamini wakakanyaga, usiogope hata kama una kiatu, usiogope hata kama una nyumba, usiogope hata kama una gari, usiogope hata kama huna maisha mazuri. Usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu unavyozidi kutembea na unavyozidi kuamini ndivyo mambo yatakavyozidi kuumbika. Ulikuwa mdogo utakuwa mkubwa, ulikuwa huna kitu utakuwa na kitu. Haleluya. Tuko pamoja.
Acha woga. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na makuu. Kuamini. Kama wewe umeamini na umeacha dhambi, haijalishi kanisa unaloabudu. Haleluya. Mradi umeamini na umeacha dhambi. Haleluya. Umezitubu dhambi, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Safari yako inaitwa safari ya imani. Tuko pamoja. Na kwa sababu ni safari ya imani, tazamia mambo makubwa. Hata kama saa hii huna kitu, hata kama saa hii hujapona, tazamia mambo makubwa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nakumbuka wakati nimeanza safari ya imani, nikikumbuka na furahi, ndio maana napenda kutumia ushuhuda wangu. Haleluya. Wakati nimeanza safari ya imani, sikuwa na kiatu cha pili, sikuwa na suruali ya pili, wala shati la kubadilisha. Nilikuwa kama nilivyo, lakini nikaanza safari ya imani. Tuko pamoja. Nilipoanza safari ya imani, Mungu alinijalia kuamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Nakumbuka siku naenda kumchumbia huyu dada. Haleluya. Haleluya. Kama angekuwa anaangalia kama wanadamu wanavyoangalia kawaida, naamini asingenipenda. Haleluya. Kwa sababu kwa mwili kwa kweli nilikuwa sina kitu, sina afya wala sina baraka. Niko naitwa mzee jua kali. Hali yangu ilikuwa ni nzito sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa sababu yeye naye alikuwa kama Ibrahimu, alikuwa anaona kule, ameambiwa na Mungu utazame kule na utazame kule na utazame kule, hiyo nchi nimekupa. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima uwe na maono kama unataka kutembea kwa imani. Lazima utazame hivi uone, utazame tena hivi uone. Tuko pamoja. Huenda hata umechumbiwa na jamaa aliyekuchumbia ni mlala hoi kama. Tuko pamoja. Haleluya. Mwambie jirani yako imani ni kuwa na uhakika. Mwambie jirani yako imani ni kuwa na uhakika. Mwambie imani ni kuwa na uhakika. Mwambie imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Mimi sikuenda kumchumbia kwa sababu ni masikini, kwao matajiri. Haleluya. Nikaenda na mimi sina kiatu cha kubadilisha. Halafu nilipofika wakaniangalia kawaida, tangu hayo wakuu mpaka utosi wa kichwa. Halafu akamvuta pembeni mtoto wangu. Haleluya. Alianza kumvuta pembeni, alikuwa ni mchungaji wangu. Mchungaji wangu alimvuta huyo mtoto wake pembeni kwa sababu mtoto wake, akamvuta pembeni akamwambia, kwani umezeeka sana unataka kuolewa haraka haraka? Tuachane tu na huyu mjane kwa hana chochote. Haleluya. Haleluya. Huyu mama akamwambia, mimi naamini Mungu na najua kijana anampenda Mungu na kijana nimemkuta katika maongozi ya Mungu. Haleluya. Usitoke nje ya maongozi ya Mungu kijana. Na wewe binti usitoke nje ya maongozi ya Mungu. Kwa sababu wanaoamini Mungu wanaamini utajiri unakuja. Wanaamini baraka zinakuja. Wanaamini uponyaji unakuja. Mtu anayeamini Mungu ana matazamio aliyonayo.
Hizi zitafuatana nao na miujiza hii itafuatana nao. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Wewe uliyeamini kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Wewe uliyesadiki kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Wewe uliyeamini, naomba ukiri unabii huu. Haleluya. Sema, maisha yangu yaliyobaki, maisha yangu yaliyobaki ni mafanikio. Maisha yangu yaliyobaki ni furaha. Maisha yangu yaliyobaki ni amani. Maisha yangu yaliyobaki ni utajiri. Ongeza vitu unavyotaka. Haleluya. Tuko pamoja. Maisha yako yaliyobaki kuanzia saa hii tunayozungumza ni baraka. Kama ulipita jangwani hata kama ni miaka 40, umefika wakati wa kufarijiwa. Halo, tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Piga makofi kwa Bwana Yesu kama unanielewa. Haleluya! Haleluya! Mimi nilikuwa sina chochote, lakini nilipoanza maisha nikapata ujumbe huu kutoka kwa Bwana ya kwamba maisha yangu yaliyobaki, maisha yangu yaliyobaki ni furaha, ni amani, ni baraka. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema, nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya! Hizo siku zinazokuja kuna utajiri ndugu. Hizo siku zinazokuja kuna baraka dada. Hizo siku zinazokuja kuna uzima ndugu. Haleluya! Katika kanisa hili huwa nakufundisha hivi. Haleluya. Katika kanisa hili huwa nakufundisha hivi. Hata kama wewe ni mdogo mdogo, hata kama wewe una chochote, hata kama wewe ni masikini, una chochote, lakini usio maskini wa mdomo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Unaona mdomo wako? Ala, unaona mdomo? Mdomo ndio unakula chakula, ndio unapeleka kwenye tumbo. Kwa hiyo mdomo ndio ambao utanishibisha. Haleluya. Huu mdomo ndio utakupa baraka. Kama hutasema maneno mema kwa ajili ya maisha yako, utabaki kama ulivyo. Lakini ukiwa ni mtamka mema kwa ajili ya maisha yako, unakwenda kupokea baraka zako. Biblia inaniambia tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Haleluya. Tuko pamoja. Kuna mtu ananielewa? Aisee, uwe masikini lakini usio masikini wa mdomo. Tuko pamoja? Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama hauna ukelele kwa Mungu, najua kule kwetu tumefundishwa kwamba kwa Mungu unakaa, lakini hapa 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 tukiingia kwa Mungu tunachanganyikiwa. Haleluya! Kazi yetu ni kukiri mpaka kiwe. Kazi yetu ni kukiri mpaka kiumbike. Tunamjua Mungu wetu ni neno. Haleluya! Tunapokamata neno hatuogopi, kwa sababu tunajua tunaposema yatatokea kesho. Tuko pamoja, tuko pamoja. Anayetamka anajua yatatokea kesho. Ndio maana usitamke upumbavu kwa sababu utakuwa kwako. Haleluya! Na usikubali kubali maneno kila mtu anakuambia. Biblia inasema mpumbavu wa kila neno. Tuko pamoja? Mimi napenda kuamini tu neno la Mungu. Lakini maneno ya watu nayasema. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Siku moja nikiwa kanisani, nilikuwa mchungaji siku nyingi. Nikiwa kanisani katika kanisa la dini fulani kutoka. Wakati nilipokuwa kwenye jukwaa, nikaanza kusema baada ya muda nitakuwa na magari, nitakuwa na majumba, nitajenga ghorofa. Mama mmoja alicheka akatoka. Naye alikuwa tajiri na mume wake alikuwa tajiri. Akasema, akaona kwamba haitawezekana kwa huyu jamaa, yeye anafikiri ghorofa ni kitu cha kutaka. Tuko pamoja. Lakini mimi nataja kwa imani. Nimetaja kwa imani, haleluya, ya kwamba baada ya muda nitajenga ghorofa, baada ya muda nitakuwa na magari. Ndio yale yamepaki kule nje. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini yule mama alicheka na mimi nilimweka kwenye kibano kwa sababu alicheka.
Nikamwambia utaangalia mpaka utakapoona. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Baada ya kujenga nyumba yangu ya kwanza, alafu nikajenga ghorofa, alikuja kwangu kuniomba sanduku la soda kwa ajili ya mtoto wake alikuwa. Nikamwambia sasa umeona? Nikamwambia haya ndio magari na hii ndio nyumba niliyosema siku ile utacheka. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hello, tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja? Hey, sura ya 18 kitabu cha Mithali mstari wa 20. Soma 20 21. Naweza kusoma kwa haraka kuokolea muda wangu.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Wao waupendao watakula matunda yake. Tumbo la mtu.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Halo, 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 tuko pamoja. Rudia tena hiyo vifungo mtoto. No. Soma.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Ndio.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda.
Uwezo wa ulimi watakula matunda yake. Halo, tuko pamoja? Mnaamini Biblia neno la Mungu? Mnaamini Biblia neno la Mungu? Tuko pamoja. Hali ulionayo ni kwa sababu ya kinywa chako. Tuko pamoja? Hali ulionayo ni kwa sababu ya kinywa chako, na kwa sababu una imani ya uongo. Kwa sababu imani ya uongo inasema shida ni nyingi, hakuna kazi, hakuna pesa. Hiyo ni imani yako ya uongo, lakini Biblia yangu inasema yote yanawezekana kwake. Tuko pamoja? Yote yanawezekana kwake. Amini. Haleluya. Yote yanawezekana. Unataka kuolewa, sema nitaolewa. Tuko pamoja? Kwa sababu tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake, mauti na uzima. Uchunge sana watu wanaokulaani. Wale wanaokulaani unatakiwa ufute haraka hizo laana. Wanaokulaani sema utakufa, sitakufa kwa jina la Yesu. Yaani unapinga kwa haraka. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Usicheze na mtu anayekulaani. Mtu akikulaani kuna hatari. Haleluya. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, futa kwanza laana za watu, futa kwanza maneno ya watu mabaya waliokutakia. Waganga wengine wanaloga kwa maneno tu. Wachawi wengine wanaloga kwa maneno tu. Haleluya. Tuko pamoja. Kuna mtu mmoja alikuja hapa alafu akatabiri ya kwamba hii madhabahu si yangu na hili kanisa si langu, na mimi nikapinga. Nikapinga kwa sababu gani? Najua nilivyojenga hii madhabahu na najua ile hekalu nilivyolijenga. Sasa ukiniambia si langu nakataa. Mimi ni kama Ibrahimu, alifika kwenye mialoni ya Mamre akajenga madhabahu yake. Haleluya. Hii ndio madhabahu niliyoisimika hapa. Ukiniambia si yangu sikuelewi. Unataka kuniloga kwa maneno na mimi nakataa. Madhabahu inaitwa madhabahu ya Mmanda na naenda mbele kwa jina la Yesu. Hello, tuko pamoja. Watu kuletea maneno ya tofauti na wewe unayageuza. Watu kuletea laana unayafanya kuwa baraka. Tuko pamoja. Haijalishi kama ni manabii gani, kwa sababu hata nabii mmoja anaitwa Balaamu aliagizwa kulaani Israeli, akawekewa dhabihu ili apate kulaani, lakini aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Tuko pamoja? Sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Lakini tatizo linakuja hapa. Unakiri nini kila siku wewe? Unakiri nini kwa kinywa chako kila siku? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Wanaopenda matunda watakula, wanaopenda watakula matunda yake. Tuko pamoja? Kila siku ukitembea, mimi naumwa, mimi naumwa, naona nakufa tu, nakufa tu, nakufa tu. Sisi hatufi. Na tuna kifungu kinasema, sitakufa bali nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana. Siko tayari kufa. Haleluya. Ala, tuko tayari? Siko tayari kufa. Tuko pamoja. Hata kama ungesema nitakufa, kwambia si.
Kwa pamoja, mimi nitaishi, mimi nitabarikiwa, mimi nitatajirika, nitatembea na ndege. Wacha magari ya kisasa, nitatembea na ndege. Kile unachotamka ndio kitakuwa. Tuko pamoja? Tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo dada, tumbo lako limejazwa maneno ya kinywa chako. Ndugu, tumbo lako limejazwa maneno ya kinywa chako. Ukisema amina yanategemea. Yako negative au positive. Tuko pamoja? Kwa sababu kama unaongea upumbavu kila siku, tumbo lako litajaa upumbavu. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Wangapi watabadilika kuanzia leo? Halo, tuko pamoja? Wangapi wako tayari kubadilika? Wako tayari kupokea muujiza wangapi? Kwa sababu hizi ni zamani za ishara na miujiza, na hii miujiza itatembea na wale wanaoamini. Miujiza na ishara ni kwa wale wanaoamini. Tuko pamoja? Mtu yoyote anayeamini atapokea ishara na atapokea miujiza. Hizi ni zamani za Kristo Yesu. Haleluya. Manabii wa kale walitabiri mpaka Yesu aliporudi. Haleluya. Tuko pamoja mpaka Yesu alipokuja. Yesu alipokuja sasa yale waliokuwa wanadamu wanayongoja sasa yametimia. Haleluya. Ukiamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Tuko pamoja? Yote, hata yale ya kwako, yale uliyosema sasa hapa sijui jinsi nitakavyopita, utapita kwa jina la Yesu. Haleluya. Utapita kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako nitapita. Hata kama ni bahari ya Shamu utapita tu. Hata kama ni kwenye kiambazo utapita tu. Haleluya. Hata kama ni magumu utapita tu. Hata kama watu wanasema sijui dada atapitaje, lakini utapita tu. Lazima utapita. Utapita kwa njia nyingine, utapita kwa ishara na miujiza. Unajua nini maana ya ishara na miujiza? Yaani mimi siwezi, wewe huwezi, lakini kitafanyika ili watu watukuzwe. Mungu atukuzwe. Haleluya. Mimi siwezi, wewe huwezi, lakini kitafanyika ili Mungu apate kutukuzwa. Haleluya. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Siku moja nikaenda wakati nachumia, nikaenda kwa mke wangu. Nikaenda huko kwa ajili ya kujitambulisha. Nilipofika wakaja ndugu zake, watu maarufu. Wakaja ndugu zake, siwasemi kwa baya kwa sababu wale ni shemeji zangu. Haleluya. Walipokuja wakaniangalia. Waliponiangalia mahali nilipokaribishwa kwenye nyumba ya baba, nikawa nimekaa pale kwenye kiti cha baba. Sasa nilipokuwa nimekaa, nikaona huyu anaingia, alafu ananisalimia, alafu anatoka. Anaingia huyu ananisalimia, alafu anatoka. Anaingia huyu ananisalimia, alafu anatoka. Alafu ghafla nikakuta nimebaki mwenyewe. Wenyeji wangu wote wameniacha, nimebaki mwenyewe. Na sikuwa nimekwenda na mtu yoyote wa pili kwa kweli. Nilikuwa tu mimi nimeenda kama kujitambulisha. Lakini kila mmoja aliponiona akasema hapana, huyu hawezi kuwa mtoto wake. Hawezi. Haiwezekani. Kwa hiyo waliondoka wote, nikabaki na wazazi pekee. Hali niliyokuwa nayo ni nzito. Umaskini ni laana. Halo, umaskini ni laana, unatakiwa kukataa na kukataa na kukataa. Kwa sababu hata ukiwa maskini hata injili yako haiwezi kufanya. Unaweza kuwa na injili nzuri, lakini hela unakaa kukutana nayo. Mhubiri mmoja anasema alikuwa akimshuhudia jamaa mmoja. Alikuwa sio tajiri, ni mtu tu wa kawaida, ana kateksi kake hapa. Anabeba watu, kwa hiyo anajisikia naye ni tajiri. Akamshuhudia, akamshuhudia. Sasa bahati mbaya kiatu kimepasuka cha mhubiri. Akamshuhudia neno lenye uvuvio kweli kweli. Halafu baadaye akamwambia, sasa mzee nikuongoze toba. Akamwambia, yaani unataka niamini Yesu wako? Wewe kabisa. Huyo ambaye hawezi kukalisha hata hiki kiatu chako huyu simtaki. Anasema ule uvuvio uliisha na Roho Mtakatifu akawa ameondoka.
Kwa hiyo akakunja Biblia akaondoka. Umaskini laana, sio mapenzi ya Mungu. Mungu hakuumba ili kwamba uwe maskini. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kinachotambaa. Mungu ametaka uongezeke, baraka zako ziongezeke, pesa zako ziongezeke, vitu vyako viongezeke. Mungu hataki ukae na kitu ulichonacho kimoja. Anataka kila kitu ulichonacho kiongezeke. Haleluya. Una imani, inatakiwa uendelee imani hata imani. Haleluya. Tuko pamoja, upate baraka moja mpaka nyingine. Hilo ndio kusudi la Mungu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini na mimi nilikuwa na imani kuu kweli kweli, kwa sababu nishamuona huyu atakuwa mke wangu katika jina la Yesu. Tuko pamoja. Mimi namwamini Mungu hata watu hawaniamini, lakini mimi namwamini Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Nikarudi kwa baba, nikamwambia baba, sasa acha ndugu zangu wote wameshaondoka. Sasa mzee, unaninyima mke hapa. Akaniambia usisikilize mtu mwingine yote. Sikilize mimi ndiye nitakaye kukupa mke. Haleluya. Baba akanitetea Bwana. Haleluya. Nikajisikia nimepata afya pamoja na kwamba jamaa wametoroka. Wananitoroka kwa leo, lakini kuna siku wataniita brother wao. Sababu namwamini Mungu. Haleluya. Sitakuwa kama nilivyo. Halo, naomba useme sitakuwa kama nilivyo. Sema sitakuwa kama nilivyo. Sema sitakuwa kama nilivyo. Sema shetani usikie, sitakuwa kama nilivyo. Nimekuambia kama wewe ni maskini Bwana, usiwe maskini wa mdomo. Sema sitakuwa kama nilivyo. Halo, tuko pamoja. Bwana usemi kwa ujasiri. Sema sitakuwa kama nilivyo. Sema kama mtu anayemaanisha kwamba hatakuwa. Halo. Anashangaa unasema kanisa gani hii? Hii ni Hope. Hope Christian. Kanisa yenye matumaini maraki. Haleluya. Hii ni Hope Christian. Haleluya. Kama mimi sijawa kama nilivyokuwa wakati huo, sasa hivi huko kwa wako inaitwa mtoto wa kwanza. Tuko pamoja. Tukiwa kinafanyika kitu wasema uiteni mtoto wa kwanza hapa. Wale majamaa wote walionidharau wamewekwa nyuma, mimi ndiye first born. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Halafu mzee anaweza akajivuna akasema nina mtoto wangu yuko Arusha. Oh, haleluya. Wangapi wananielewa? Sema sitakuwa kama nilivyo. Sema sitakuwa kama nilivyo. Tuko pamoja. Unajua shetani hakutakii mema, wachawi hawakutakii mema, waganga hawakutakii mema, maadui zako hawakutakii mema. Kuna mtu hataki hata vile anavyokuona. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini kwa imani utaishi. Hata kama hawataki utaishi. Hata kama wanaloga utaishi. Hata kama wanakufanyia mambo utaishi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hey. Haleluya. Haleluya. Namjua niliyemwamini. Namjua niliyemwamini. Haleluya. Sema namjua niliyemwamini. Sema namjua niliyemwamini. Sema namjua niliyemwamini. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Biblia inasema ya mwendaye Mungu lazima aamini, lazima aamini. Haleluya. Mimi naomba kama umekwisha kutubu, umekwisha kuokoka, umekwisha kumjua Mungu. Siangalie kanisa unalosali. Kanisa sio kitu, wala kanisa halipeleki mtu mbinguni. Haleluya. Tunautangaza wokovu wa Kristo. Haleluya. Ukiamini utapata kufunguliwa. Haleluya. Hata kama una magonjwa utapona. Hata kama una mateso yataondoka. Hata kama unataka kufa utaishi. Hey. Kwa wale wanaoamini. Haleluya. Marko 16:17. Soma kwa haraka. Haleluya. Mimi naomba muamini. Haleluya.
Uamini na unapotembea uwe mtu mwenye kuamini. Haleluya. Mimi nimeamini, sijawahi kuwa na kibanda mjini wala sijawahi kuwa na marefari wa kutisha, lakini naishi kitajiri mjini. Haleluya. Tuko pamoja. Siishi kitajiri kwa sababu ya kanisa, kwa sababu haina watu wengi. Lakini kwa imani naishi kitajiri, nakula kitajiri, nalala kitajiri, nahubiri kitajiri. Tuko pamoja. Haleluya. Kwa imani, haleluya. Sema kwa imani nitashinda. Kwa imani nitafanikiwa. Sema kwa imani nitafanikiwa. Okay. Soma.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Halo, tuko pamoja? Unaweza ukaachia hapo. Haleluya. Na ishara hizi zitafuatana na nani? Hey, na nani? Ishara gani? Za kupona, ishara za mavazi, ishara za magari na majumba, ishara za kuoa, za kuolewa, zitafuatana na hao waaminio. Tuko pamoja? Ishara haiwezi kufuatana na mtu asiyeamini. Kama huamini wewe ni maskini kuliko maskini wote. Tuko pamoja? Lakini wanaoamini watakula kwa imani, watavaa kwa imani, watatembea kwa imani, wataoa kwa imani, watajenga kwa imani, wataishi kwa imani. Tuko pamoja? Wakati wengine wakifa, sisi tunaendelea kuishi. Wengine wakikonda, wewe unaendelea kupata afya kwa sababu unaishi kwa imani. Wangapi wako hapa wanataka kuishi kwa imani? I say, mimi nataka wa kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Neno lolote utakalokataa halitakuwa. Tuko pamoja? Neno lolote utakalokataa, ukikataa kuwa maskini hutakuwa maskini. Ukikataa kufilisika hutafilisika. Ukikataa kuachika hutaachika. Wengine wako humu tu wanasema wanatafuta watu wa kuwaombea. Usitafute mtu wa kukuombea, tengeneza imani yako. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tengeneza imani yako. Sisi ni miungu wadogo. Tuko pamoja? Sisi tunaitwa Mungu lakini sio G kubwa, ni G ndogo. Sawa? Tuko pamoja? Wale wanaojiwa na neno la Mungu wanaitwa miungu wadogo. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu ni neno. Aliposema yakawa. Haleluya. Ukisema yatakuwa. Tuko pamoja? Ukisema sema yatakuwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu nikwambie njia mbili au tatu ambazo zitakusaidia kupata imani. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakusaidia kupata imani ni kusikia neno la Mungu. Acha kwanza maneno ya mwanadamu. Haleluya. Mungu anasema yeye atalitenda tu neno lake. Haleluya. Kwa hiyo na wewe tayari tu kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu. Haleluya. Achana na watu wanasemaje, hebu ishi Mungu anasemaje. Halo, tunasikilizana kidogo? Tuko pamoja? Nasema hivi, achana na watu wanasemaje. Sura ya 10 kitabu cha Warumi mstari wa 17. Achana na watu wanasemaje. 10:17, soma kwa haraka. Achana na watu wanasemaje. Kila wakati naomba msafiri na neno la Mungu. Tembea na neno la Mungu. Tembea na kwamba Mungu amesemaje. Si mume wako anasemaje, Mungu anasemaje. Mume wako anaweza kawa mpingaji, mke wako anaweza kawa mpingaji kwa mambo ya Mungu. Lakini jaribu kusafiri na Mungu anasemaje kwa ajili ya maisha yako.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hilo tu basi. Imani ya kweli inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Ukisikia neno la Kristo, Imani inaweza ikaanza hapo. Kwa hiyo hata kama ulikuwa una imani, haya maneno ya Kristo uliyosikia siku ya leo yanaweza yakakuanzishia imani hapo hapo, halafu ukapata mahitaji yako hapo hapo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya! Imani chanzo chake ni kusikia. Hiyo ndio njia ya kwanza ya mtu kupata imani. Si mpaka umeenda shule sana. Hata kama hujaenda shule, umeenda sana, sio vibaya kwenda shule, lakini bahati mbaya wengine hawajaenda. Sasa imani haiangalii sana umeenda shule hujaenda. Ukisikia neno la Kristo ukiwa na uhakika unapokea miujiza yako. Tuko pamoja? Very simple. Haleluya. Tuko pamoja? Yaani rahisi hivyo tu. Kila jambo linawezekana kwa kaamini. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Leo ishara zitafuatana na wewe. Leo ishara zitafuatana na wewe. Tuko pamoja? Leo kila kile ambacho ulikuwa unakitamani Bwana anaenda kukifanya ikiwa umeamini kuanzia hapa. Haleluya. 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 Mauti na uzima huwa katika uwezo wa Halo, tuko sawa? Una ulimi? Unao? Hata mimi ninao, ndio maana nasema mtu hawezi kuzungumza kama ulimi hana. Kwa hiyo maneno yanatokana na ulimi. Sawa? Kwa hiyo mauti na uzima sio wa mtu mwingine, wa kwako. Uzima wako na mauti yako vinatokana na maneno yako. Tuko pamoja? Mtu anayetaka kufanikiwa ni mpaka aamini kwamba atafanikiwa. Anayetaka kushinda ni mpaka aamini kwamba atashinda. Anayetaka kupata ni mpaka aamini kwamba atapata. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unazunguka zunguka tu kila wakati, unazunguka zunguka, sema sijui nitaenda kwa mganga gani. Sio masuala ya mganga. Mganga ni wewe mwenyewe. Halo, daktari ni wewe peke yako, na mchawi ni wewe mwenyewe. Umejiroga mwenyewe kwa kujisemea maneno yasiyofaa. Tuko pamoja? Hebu jiangalie vizuri Mungu alivyokuumba. Unajiona? Kama una kioo, katafute kioo. Anataka jiangalie na kile cha kwangu. Kiko pale. Namna hii. Ukoje? Umeumbwa vizuri kama Mungu alivyokuumba, sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe una sura na mfano wa Mungu. Una sura na mfano wa Mungu. Yaani Mungu kule mbinguni yuko kama mimi unavyoniona. Tuko pamoja? Ndio watu hawana imani. Tuko pamoja? Mimi ni sura na mfano wa Mungu, ndio maana kila nitakachokisema lazima kitakuwa. Kila nitakachosema, hata nikisema saa hii nataka kununua ndege, lazima nitanunua. Kwa nini itakuwa? Mimi ni sura na mfano wa Mungu. Tuko pamoja? Hello, tuko pamoja? Sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Unajua wengine wamedharauliwa na wanaume mpaka wameona huku duniani wao sio kitu. Wewe ni kitu dada. Tuko pamoja? Wengine wamedhalilishwa na wanaume, wengine wamedharauliwa, wameonekana si kitu. Wewe ni kitu. Haleluya. Tuko pamoja? Wewe ni mtu mwenye sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Yaani ukiniona natembea hivi, Mungu anatembeaga hivi. Sawa? Ukiona anacheka namna hii, Mungu anacheka namna hii. Yaani haijalishi sana masikio yangu ni marefu au ni mafupi. Haijalishi meno yangu ni mekundu ni meusi, lakini mimi ni sura na mfano wa Mungu. Halo, tuko pamoja? Sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Hebu sema kwa sauti na kwa confidence kama mtu mwenye uhakika. Sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Hakuna Mungu mke na Mungu mume. Sema mimi ni sura na mfano wa Mungu. Yaani vile ulivyo ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, acha kujidharau. Mwambie jirani yako acha kujidharau. Mwambie acha kujidharau. Hata kama kumetokea mtu amekudharau, acha kujidharau.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe kama hutaacha kujidharau, hakuna mtu atakaye kusaidia. Ni mpaka wewe uache kwanza kujidharau, uache kujiona wewe ni wa ovyo, ujione wewe ni mtu. Haleluya. Tena wa thamani. Halo, tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Sema mimi ni wa thamani. Haijalishi kiatu, sema mimi ni wa thamani. Haijalishi koti, sema mimi ni wa thamani. Sababu wengine wanafikiri wao ni magoti, sisi sio magoti. Unavyoniona hivi mimi ni wa thamani. Tuko pamoja? Kama wewe hujitambui ni wa thamani, nani atakayekutambua ni wa thamani? Halo, tuko pamoja? Biblia yangu inasema aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Tuko pamoja? Ninadodosa ndogo kidogo. Aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtu anavyojiona ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama ni muoga, ni mwenye kutetemeka, ndivyo ulivyo. Hatutaweza kukusaidia ni mpaka utakapoondoka tena katika hali hiyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Sema mimi ni mtu wa kufanikiwa. Sema mimi ni mtu wa kufanikiwa. Kwa hiyo wewe ni nabii wako wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Unanisikia? Wewe ni nabii wako wewe mwenyewe. Kama mauti na uzima viko katika uwezo wa kunena, basi wewe ni nabii wako wewe mwenyewe. Nikimaliza hapa nitakupa kazi ya kufanya na ndio muujiza wa leo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Soma tena kile kifungu cha Mithali. Mauti na uzima viko katika uwezo wa mauti na uzima. Uwezo wa mdomo tu. Kwa hiyo usilaumu mtu, usilaumu ndugu yako, dada yako, mkeo, mumeo. Hizi ni laana za kwenu, sijui hakuna hiyo. Na hiyo. Midomo yako imekukosesha. Uwezo wa kuweza kumsaidia. Okay.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Halo, hicho kifungu naomba ukiweke akiba, alafu uwe unakirudia rudia. Kitakusaidia. Tuko pamoja? Uwe unakirudia rudia kwa sababu hautapewa nje ya vile ulivyo na unavyoamini. Tuko pamoja? Wengine husikiliza tu maumivu yaliyo katika miili yao. Anasema mimi sio wa kupona. Tuko pamoja? Mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Haleluya. Haijalishi mtu mwingine anasema nini, wewe unasema nini? Haijalishi watu wengine wanakufikiriaje, wewe unajifikiriaje? Ndio maana nikija hapa nakuja nikiwa negative. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi usipowaelimisha hili neno la Mungu hawataweza kuelewa. Kama mimi kwa kunena tu nimekuwa na kila kitu nilicho nacho. Ni lazima nifundishe watu jinsi ya kukiri mema, kukiri mema, kukiri baraka. Kija hapa utatukuta wachache, lakini kila mmoja amefanikiwa. Kila mmoja ana mafanikio makubwa. Wachache, lakini kwa sababu wamefundishwa wakaiva. Haleluya. Hawezi kukaa hapa anakirikiri umasikini hapa. Umasikini laana. Na Mungu hakuumba mtu masikini. Umasikini unatokana na laana. Na tunapoingia kwa Kristo, kitu cha kwanza kinachotakiwa kuondolewa ni laana zilizo katika maisha yako. Kama hazijaondolewa bado wewe huwezi kuwa mbarikiwa. Lazima laana ziondolewe. Haleluya. Na laana zikiondoka ndipo utaona yale yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Sababu kila aaminie ishara zitafuatana naye. Haleluya. Tuko pamoja. Kila anayeamini ishara za uzima, ishara za baraka, ishara za amani, ishara za ushindi, ishara za kupita zitaambatana naye.
Ambatana na wewe. Haijalishi uko vipi. Mimi nikwambia kanisa wanaloabudu mimi sina vita nalo. Haleluya. Nina vita na imani yako. Je, iko sawa? Unaamini amini tu au wewe una uhakika na imani unayoamini? Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Watu waliotubu dhambi na kuziacha, sio kutubu kila siku ya Jumamosi. Unatubu dhambi na unaziacha. Haleluya. Kisha ziacha, sasa anza kutembea imani hata imani, utukufu hata utukufu, uwezo hata uwezo. Ulivyo mwaka huu sivyo utakavyokuwa mwaka unaokuja, kwa sababu imani yako inazidi kukua, unazidi kuwa mzuri zaidi, unazidi kupendeza, unazidi kufanikiwa. Hiyo ndio imani ya watu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo, haleluya, unaoleta mabadiliko kwa kila mtu anayeuamini. Uwezo unaoleta mabadiliko, uwezo unaoponya magonjwa, unaondoa laana na mateso, unaondoa vita na mashaka. Haleluya, haleluya. Ibrahimu akaambiwa tazama, akaangalia, akaambiwa, yani mwisho wa macho yako, upeo wa macho yako nimekupa. Sasa inategemea wewe unaweza kuona kiasi gani. Tuko pamoja? Kwa imani unaweza kuona kiasi gani ndio Mungu amekupa. Kwa hiyo unapewa sawa sawa na imani yako. Kama unaona kidogo, imani yako kidogo. Haleluya. Wangapi leo wanataka kupokea kitu kipya? Wangapi leo wanataka kupokea kitu kipya? Haleluya. Haleluya. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Sasa Mungu hawezi kukupa zaidi ya imani yako. Hawezi kukupa sawa zaidi ya vile unavyoona. Vile unavyoona ndivyo Mungu atakavyokupa. Ukubwa wa imani yako ni ukubwa wa baraka zako. Haleluya. Ufinyu wa imani yako ni ufinyu wa baraka zako. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Leo, haleluya. Leo Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako. Leo Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako. Ikiwa unaamini kitu fulani kitatokea maishani mwako, yale unayoyaamini Mungu anakwenda kuyafanya. Haleluya. Haleluya. Wengine watapokea majibu kabla ya kumaliza mwaka huu. Haleluya. Tuko pamoja. Mauti na uzima uko katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao watakula matunda yake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Haleluya. Wakati huu tunapokwenda kumaliza, nataka leo ufanye mambo mawili tofauti. Tuko pamoja? Nataka ufanye mambo mawili tofauti. Nataka ukatae mambo yote yaliyo negative ambayo wengine wamekunenea, ambayo watu wengine wamekunenea, ambayo umejinenea, yaliyo kinyume. Nataka uyakatae. Uyakatae. Na nimekuambia ukikataa ndivyo itakavyokuwa. Tuko pamoja? Unapokataa Uanze kutamka yale ambayo unataka yatokee. Yatokee kwako, yatokee katika mifugo yako, yatokee katika nyumba yako, yatokee kwa watoto wako, yatokee kwa mumeo, yatokee kwa shamba lako, yatokee kwa duka lako, yatokee kwa maisha yako. Leo ni siku ya kutamka. Haleluya. Wangapi wananielewa kidogo? Wageni mnisamehe kwa sababu labda hujazoea kanisa kama hili. Lakini usiogope. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wewe nawe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa kuwa unaamini wewe ni mwana wa Mungu. Kataa mambo mabaya ambayo ulinenewa. Kataa mambo mabaya uliojinenea. Wengine ni wagonjwa na wanasema ugonjwa walio nao ni wa kwao. Kikohozi changu kimeamka tena. Ile pumu yangu imeanza tena. Sasa hebu niambie jinsi ya kumsaidia mtu huyu mpaka apate muujiza wake. Mtu ambaye anaona kikohozi ni cha kwake na pumu hiyo alionayo ni ya kwake. Jinsi ya kuweza kumsaidia mpaka uiondoe hiyo pumu. Kuna kibarua cha ziada. Ndio maana tunaanza kama kufundisha watoto wa nursery. Anza kukataa, pumu sio yangu. Magonjwa haya miguu sio yangu. Lakini umeshasema ni ya kwako. Hata watu wanajua yule mgonjwa wa miguu. Hata wakiuliza huko majirani, ni yule mgonjwa wa miguu. Yaani unajulikana kama mgonjwa wa. Tuko pamoja? Hello, tuko pamoja? Ni yule dada wa kukohoa usiku. Amemkatia jina wa kukohoa usiku. Leo unakataa hicho kitu ulicho nacho kabla sijakuombea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kabla sijakuombea unakataa mwenyewe, unakataa mwenyewe, unakataa mwenyewe kwa jina la Bwana Yesu. Tuko pamoja? Mauti na uzima huwa katika uwezo. Halo, naomba tuseme wote. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Hebu sema. Wa nini? Sema kwa sauti. Kwa hiyo ukikataa vinaondolewa. Kama hutakataa vinaendelea kubaki na wewe. Tuko pamoja? Halo. Some kifungu cha mwisho. Mathayo sura 12 mstari wa 37 na 38. Hicho ni kifungu cha mwisho kabisa, tunamaliza.
Akamwambia,
Soma 38.
hii ndiyo amri kuu tena ya kwanza.
Halo, tuko sura 12 kitabu cha Mathayo. Naona huko kwenye kitabu kingine. 37 38.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Halo, tuko pamoja? Umesoma mstari gani?
Mathayo 12 mstari wa 37 7 na 38.
30. Halo, tuko pamoja? Kwa maneno yako kumbe utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo maneno Mungu anayaheshimu zaidi ya kawaida. Ndio maana unatakiwa uwe wa busara. Kama wewe ni lelelele, acha. Ukishamjua Mungu utakiwa kuwa tena maneno ovyo ovyo. Utakiwa uwe na maneno ya Mungu. Nimekwambia wewe ni Mungu mdogo. Haleluya. Tuko pamoja? Wewe ni Mungu mdogo. Kwa hiyo ukiwa unakiri kijingajinga utakuwa hivyo hivyo. Mungu alitazamia uishi kwa neno. Haleluya. Tuko pamoja? Utaishi kwa neno. Kwa hiyo wakati huu tunakuwa kufanya kazi ya ziada kidogo hapo. Unakataa yale mambo yaliyo kinyume chako katika maisha. Nakataa, unakataa, unakataa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Kama mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, yale yaliyo kinyume unayakataa. Na tunapokataa hapa tunakataa mbele za Mungu. Haleluya. Tuko pamoja?
Tunapokataa mbele za hii madhabahu, tunakataa mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna mambo uyakatae, uyakatae, uyakatae kwa dakika kadhaa. Alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine yanayotakiwa. Kuna mambo uyakatae kwa sababu umeyaamini mpaka yamekuzoea, na mwisho utakufa hivi. Alafu utasema ni Mungu, kumbe hujafa kimungu. Umekufa kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Kama amesema mauti na uzima viko katika uwezo wa mdomo, basi mimi naweza nikakiri tu vitu ambavyo ni vya uhai na vya uzima, na mimi nikaishi tu vya baraka na mema, na nikaendelea kuwa na baraka na nijali tu katika dunia hii, kwa sababu namwamini Mungu, siamini wanadamu. Haleluya, tuko pamoja. Naamini Mungu, naamini maneno yake. Simama kwa miguu yako. Shughulika wewe mwenyewe. Shughulika wewe mwenyewe. Kaa vizuri. Haleluya. Tuko pamoja? Kaa vizuri tafadhali. Haleluya. Tuko pamoja? Huu ni wakati wa kukataa kila kitu kibaya kilicho katika maisha yako. Kila kitu. Yaani unakikataa kwa nguvu zako zote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapa. Mwambie Bwana samehe. Samehe Bwana. Samehe Bwana Mungu aliye hai. Maneno ya ovyo ovyo samehe. Maneno ya kipuuzi samehe. Maneno ya kipumbavu samehe. Maneno ya ulevi samehe Bwana Yesu. Maneno ya kujitamkia laana samehe Bwana. Maneno ya kutamkia wengine laana samehe Bwana Yesu. Samehe watu. Samehe Mfalme. Samehe Bwana Yesu. Samehe Mfalme. Samehe maneno yote ya kinywa chetu Bwana. Samehe Yesu, samehe Bwana. Samehe Kristo. Samehe Mwana wa Mungu. Samehe Mfalme. Samehe Yesu. Samehe Mungu. Samehe Bwana. Samehe Mfalme. Samehe Mungu mkuu. Samehe Bwana. Samehe. Samehe Bwana. Samehe maneno ya kinywa. Maneno yote mabaya. Maneno ya kujitamkia mabaya. Baba samehe. Maneno ya kujitakia mauti samehe Yesu. Maneno ya kipumbavu na uchochezi samehe Yesu. Samehe maneno ya watoto wako. Samehe Yesu, takasa Bwana. Safisha Bwana Mungu aliye hai. Oh Yesu mfalme mkuu. Baba Bwana Bwana. Riba Baba Shanda na Makanda. Samehe watu wako Bwana Yesu. Samehe watoto wako Bwana Mungu. Samehe wote waliosimama mbele za madhabahu yako. Takasa wote Kristo waliosimama mbele zako Bwana. Samehe Yesu. Samehe Bwana Mungu. Samehe Mfalme. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante. Baada ya kuomba msamaha kuhusu maneno yako, sasa ndio wakati wa kwenda kukataa maneno yote mabaya, kufuta maneno yote ulionenewa, ondoa maneno yote mazito na magumu yaliyosimama maishani mwako. Sababu kuna maneno mengine huwa ni mazito na magumu. Kuna maneno ya makufuru mabaya sana. Kuna maneno ya matukano mabaya sana mbele za macho. Futa maneno yaliyoko huko kwa damu ya Yesu Kristo. Yale uliyokwisha kutubu Mungu ameyafuta. Sasa unakwenda kuondoa maneno mabaya yaliyosimama mbele yako. Kwa sababu kama tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chake, na maana maisha unayoishi sasa ni maneno ya kinywa chako. Unatakiwa ukayatangue wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Ili maisha yako yapate kuanza maisha ya baraka, ni mpaka tena utangue maneno ya kwanza. Kwa hiyo wakati huu usisikilize mwenzako. Shida yangu sio shida yako, shida ya huyo mwenzako sio ya kwako. Yale maneno ambayo umejitamkia, maneno uliyotamkiwa, unatakiwa kuyafuta na mengine kuyavunja kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya laana yaliyotamkwa juu yako unayavunja kwa jina la Yesu Kristo, unayaharibu, unayaondoa kwa jina la Yesu Kristo kwa bidii sana. Hebu fanya hiyo kazi kwa bidii sana, kwa sababu baraka haiwezi kuingia mahali popote palipo na kizuizi, na vizuizi hivi lazima uviondoe tena, kwa sababu kinywa chako kinaweza Maishani mwako maneno yote ya udhaifu uliotamka, yasiyo ya imani uliotamka, majineno neno ulioongea tu ya utani utani kama mtu wa kawaida, na wakati wewe ni Mungu. Mwambie Mungu, naomba mtakase kwa maneno haya, na tena nayavua nayaondoa kwa jina la Yesu. Anza sasa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maneno yako. Acha maneno yote Bwana yakapate kuondoka, maneno ya laana, maneno yote mabovu yakaondolewe sasa.
Yes. Yes. Sasa tumefuta, tumefunga, tumeharibu hizo kazi zote na maneno yote yaliyokuwa yamesimama. Sasa ni wakati wa kwenda kuanza kutamka mema. Haleluya. Tuko pamoja. Wakati huu ukiwa katika maombi, sasa ni wakati wa kutamka mema. Hebu tamka mema, tamkia mema maisha yako. Tamka kuishi, tamka afya, tamka uzima. Si juu yako tu, na juu ya watoto wako. Tamka kwamba kutakuwa na kuendelea kwa ndoa yako, kutakuwa na baraka. Tamka, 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 tamka. Naomba utamke, naomba utamke. Na yale magonjwa yako umekwisha kuyakataa. Tamka uzima, jitamkie mwenyewe uzima. Tangu wewe ugonjwa wa kichwa, tamka uzima kwa ajili ya watoto wako. Naomba utamke. Haya ndio maagizo ya unabii wa leo. Tamka, tamka kwa jina la Yesu. Tamka, tamka baraka kwenye kazi zako, tamka baraka kwenye nyumba yako, tamka, tamka mema, tamka, tamka ushindi katika mambo yako na shughuli zako. Tamka kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba utamke, naomba utamke. Yes. Tamka, tamka. Kama ni mwanafunzi, tamka kwamba utagraduate, lazima utashinda. Kama ni mfanyabiashara, tamka distinction, utakuwa wa tofauti kwa damu ya Yesu. Kila kitu chako kitakuwa cha tofauti. Sema, sema kila kitu chako kitakuwa cha tofauti. Kama ni mifugo itakuwa ya tofauti, kama ni biashara itakuwa ya tofauti, kama ni shamba litakuwa la tofauti, kama ni nyumba itakuwa tofauti. Tamka tofauti kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, lolote ulilotamka mbele za madhabahu ya Bwana ndivyo litakavyokuwa. Tamkia mema ujana wako, tamkia baraka. Na kuanzia sasa usijitamkie tena wala usiongee maneno ya ovyo ovyo. Wewe ni Mungu mdogo, unaishi hapa duniani hapa, umepewa kuishi na Mungu mahali hapa. Tamka na yale zile baraka zako kuanzia sasa uanze kuziona, uanze kuona mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Upeo wa macho yako ndivyo utakavyoona. Ona ndoa yako itakavyokuwa, ona siku yako ya baraka itakavyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu funga macho pale ulipo. Wakati ninapokwenda kuomba, ninauruhusu tu upako wa miujiza na ishara uanze kutenda kazi katika maisha ya watu mahali hapa. Upako wa uvuvio na miujiza, uvuvio na miujiza upate kutenda kazi juu ya maisha ya watu walioamini, na ishara hizi zote zitafuatana nao wanaoamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upako wa uvuvio na uzima, uvuvio na miujiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko mbele zako tena Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa kuwa wamefanya yote ambayo Bwana umeagiza, na tayari Mungu mkuu amekwisha kugeuza maneno mabaya kuwa mazuri, wamekwisha kugeuza zile laana kuwa baraka. Sasa ninaenda kuuliza mkono wako uwe juu yao, ili maneno yote yaliyonenwa yakapate kutimizwa. Baba, upako wa miujiza na ishara ukawe juu ya kila mmoja, ukawe juu ya kila mmoja, ukawe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Upako wa miujiza na ishara uwe juu yao sasa, ushuke juu yao sasa, uguse maisha yao sasa, uguse mioyo yao sasa, uguse miili yao sasa. Kila aliyeamini uponyaji akaupokee, kila aliyeamini ishara hizi akazipokee katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii upako huu kazi kutenda kazi kwa mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Utakuja kwa haraka, nitaweka mkono wangu juu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea huo upako kwa jina la Yesu Kristo. Receive anointing in the name of Jesus, the Son of the living God. Hallelujah. Asante Mungu mkuu. Riba bori mikano na mosika. Riba baba shanda la makanda la masia. Riba bori ya makanda la masika. Roka bori mikano na masia. Upako wa ishara na miujiza uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi, upako huu uanze kutenda kazi. Ikisha kugusa kwa jina la Yesu Kristo, upako huu uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Rakaboru kakakashirikama na masika. Upako huu uanze kutenda kazi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upako huu uanze kutenda kazi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Upako huu uanze kutenda kazi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Upako huu uanze kufanya kazi katika maisha ya mtu hapa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hii ni ishara ya wewe kupokea muujiza yako, na ishara hizi zinafuatana daima na wale waaminio katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, the Son of living God. In the name of Jesus, the Son of living God. Na kaburi kama. Yes. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Wote wanaoamini, wote wanaoamini katika jina la Yesu, ishara hizi na zifuatane nao katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Ishara hizi zitakwenda nao. Ishara hizi zitakwenda nao. Upako huu ni kwa ajili ya wewe unayeamini. Yes. Basi tumefikia mwisho wa neno letu na kuomba kuanzia leo uwe na maneno sahihi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe ambaye umekwisha kupata upako huu, huu ni upako utokao juu, sio upako wenye kuonekana kama unavyofikiri wewe. Haleluya! Ishara na miujiza zitafuatana na wewe. Ishara na miujiza vitafuatana na wewe. Chochote ulichokiamini kinakwenda kukamilika. Na baada ya kutoka hapa, ishara zitaanza kufuatana na watu na watu. Kile ulichokiamini kinaanza kutokea maishani mwako. Tuko pamoja? Haleluya. Basi wakati huu tunakwenda kuikaribisha kwaya. Wakati tukitoa sadaka zetu za kawaida, sadaka zetu za kawaida ni sadaka mbili. Sadaka ya Injili tunatoa hapa mbele na sadaka zingine zote zitaokotwa na vikapu katika viti. Alafu baadaye ndipo tutakapokuwa na sadaka za shukrani kwa
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia Chozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa.